Mko tayari vijana? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Nione kwa mkono. Basi.
Sadakta kabisa, wapenzi watazamaji. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ameweza kuvurumisha gari la maandamano hapa nchini. Odinga amesema kwamba tukianza mwaka mpya 2024 Januari, maandamano yataanza hapa nchini. Na nielewa, na haya maandamano yatakuwa ni ya duru ya tatu tangia utawala wa William Samoei Arap Ruto kuweza kuingia mamlakani. Mapema tukaweza kuona, ilikuwa ni mapema Januari tukaweza kuona maandamano, Aprili tukaweza kuona maandamano mengine ambayo yalienda mpaka mwezi wa saba. Tena 2024 Raila Odinga amesema kwamba lazima Wakenya warejee barabarani. Unanielewa? Maandamano haya ambayo yameweza kutangazwa kwamba yatakuwa Januari yamefanya viongozi wa Kenya Kwanza kuweza kutingizika, wengine wakaweza kuzungumza kwenye vyombo vya habari kwamba wameogopa maandamano ambayo Raila Odinga ataweza kuandaa Januari 2024. Kulingana na chapisho la The Standard hapa nchini, niruhusu nikusomee kidogo tu, alafu niweze kukupea vijisababu ambavyo vimesababisha Raila Amolo Odinga kuitisha maandamano mapya ili kusukuma serikali ya Bwana Ruto kuchapa kazi. Jinsi ambavyo nasikia ni kwamba UDA shaken by Raila's plans to revive street demonstrations in new year. Ni gazeti la The Standard likaweza kusoma hivyo. The threats by Azimio coalition to revive mass protest over the high cost of living appears to have rattled President William Samoei Ruto's Kenya Kwanza camp as the calls gather momentum ahead of the new year. The calls by Azimio la Umoja wa Kenya Odinga, Raila Odinga are gaining traction in Raila's camp, while the other independent groups, including some of members of clergy, have backed the move. Nasikia mpaka wahubiri wameweza kusema kwamba maandamano haya yasonge mbele. The Standard has established some of President William Samoei Ruto's allies are uncomfortable with the call and want the opposition to restrict themselves to a dialogue. Unaniona mtazamaji wangu, they are fears another round of mass protest in a double-edged sword that may worsen the economy goose the opposition is attempting to address with the mass protest. This happens as leaders and other stakeholders backed the street protest as the only way to push back against the Kenya Kwanza administrative excesses. Although the opposition is still keeping secret their planned maandamano to address the high cost of living through protest, the calls have attracted criticism from Ruto's allies. Yesterday, several Kenya Kwanza leaders dismissed the calls and urged the opposition to give President William Samoei Ruto time to deliver on his campaign manifesto. Mpaka sasa hivi jinsi ambavyo imeweza kusikia hapo, Kenya Kwanza wanasema eti kwamba Raila Odinga aweze kumpea William Samoei Arap Ruto wakati kutimiza ahadi zake za kampeni. Jinsi ambavyo imeweza kusikia hapo, Raila Odinga ameweza kuitisha maandamano, na cha kushangaza pastors wameweza kumuunga Raila Odinga mkono kwamba aandae maandamano ili Wakenya wasije wakanyanyaswa. Just imagine pastors wale ambao walikuwa wanapigia Bwana William Samoei Ruto batu ili kuweza kuchaguliwa kama rais wa taifa la Kenya. Lakini je, ni sababu gani hizi ambazo zimeweza kufanya Raila Odinga kuitisha maandamano the start of new year 2024? Je, ni sababu gani hizi ambazo zimeweza kufanya pastors kuweza kuunga Raila Odinga mkono kwamba aandae maandamano? Karibu nikuelezee mingi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Let me take this opportunity first of all to wish you a happy prosperous 2024, pamoja na kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu akupe afya njema mwaka huu mpya ili uweze kutimiza yale malengo yako ambayo tayari ushaweka chini kwamba 2024 maybe nitajenga nyumba pamoja na mengine. Tafadhali kipindi ambapo natusemeza tuambie eneo ambalo ulipo. Kama uko +254 tueleze, usikose kupiga subscription. Je, Ni kitu gani hichi ambacho kimeweza kumfanya Raila Odinga kuitisha maandamano? Je, do you support the call of Raila Odinga kwamba sasa ni wakati 2024 turudi kwa barabara? Unasapoti ama unapingana na hatua ya Raila Odinga kuweza kuitisha maandamano? Kama unasapoti tuambie kabla tuendelee mbele. Kama unapingana tuambie vile vile unakubalika. Kulingana na mimi, jinsi ambavyo imeweza kusikia hapo hivyo, Taifa Leo wameweza, not Taifa Leo, The Standard wameweza kutueleza kwamba Raila Odinga amesema kwamba New Year ataitisha maandamano. Niko na sababu nne ambazo nimeweza kuobserve kutokana na hii hatua ya Raila Odinga kuweza kuitisha maandamano. Niko na sababu nne ambazo nitakuexplainia ili uweze kuelewa kitu ambacho kimeweza kusababisha Raila Odinga kuweza kuitisha maandamano. Sababu number 1, kitu cha kwanza ambacho kimeweza kumsukuma Raila Amolo Odinga kuitisha maandamano ni ukiweza kuangalia katika zile agenda za bipartisan talks ambayo iliweza kuundwa baada ya yale maandamano ya duru ya pili, mrengo wa Kenya Kwanza, Azimio wakaelewana wakuje pamoja wasungumze, wa iron some of the issues ambazo ziliweza kufanya muungano wa Azimio kuingia kwenye maandamano mapema mwaka huu. Wakasema kwamba wa address the cost of living, wa address kufunguliwa kwa server, wa address political mambo na kuheshimu vyama. Lakini mengine yao katika ripoti ambayo iliweza kutolewa na yale mazungumzo ya bipartisan, mengine ya yale matakwa ya kuweza kushughulikiwa, Kenya Kwanza hawakuweza kushughulikia some of the issues, some of the agendas. Azimio waliweza kutuambia kwamba Kenya Kwanza walikataa kusikiliza issue kama vile kupunguzwa kwa gharama ya maisha. Walikataa kabisa eti kwamba waweze wakapunguza gharama ya maisha, kupunguzwa kwa taxes. Swala lile halikuweza kushughulikiwa. Kufunguliwa kwa server, swala lile halikuweza kushughulikiwa kwa undani, kuelezwa jinsi gani zile servers zitakuja kufunguliwa. Hivyo muungano wa Azimio umeweza kuona kwamba Kenya Kwanza waliweza kuwadharau. Kumbuka kwamba kitu ambacho kilifanya Wakenya wengi kujitokeza mapema mwaka huu kwenye maandamano ni kupunguzwa kwa gharama ya maisha. Na katika ile ripoti ya bipartisan, kupunguzwa kwa gharama ya maisha hakukuweza kushughulikiwa kule. Na nielewa, kitu hichi kimeweza kuchochea muungano wa Azimio kuweza kuitisha maandamano mapya come 2024, kwa sababu some of the issues katika yale mazungumzo ya bipartisan hazikuweza kushughulikiwa. Issue kama kupunguza gharama ya maisha, issue kama vile kupunguza taxes, issue kama vile kuweza kufunguliwa kwa server. Hiyo ndio sababu nambari moja mgongoni ambayo imeweza kusababisha muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kuweza kufanya nini? Kuweza kuitisha maandamano mapya, maandamano ambayo jinsi ambavyo tumeweza kuelezwa na The Standard, wanasema kwamba upande wa Ruto umeweza kuogopa, na sasa hivi wanasema eti kwamba William Ruto aweza kupewa wakati ahudumu. Je, atapewa wakati gani? Kipindi ambapo chini ya mwaka moja hamna kitu ambacho tumeweza kukiona kipya. Ama wewe kuna kitu ambacho umeweza kukiona? Kitu ambacho tumeweza kukiona kipya ni kuendelea kuongezwa ama kuendelea kuongezeka kwa madeni ambayo yanaendelea kukopa kutoka rubaa za kimataifa. Hiyo ndiyo sababu nambari moja. Sababu nambari mbili ambayo imeweza kufanya Raila Odinga kuitisha maandamano mapya ya duru ya tatu come 2024. Raila Odinga by the way ameweza kugundua kwamba Bwana William Samoei Ruto anahitaji wakati mgumu kabisa, anahitaji pressure, yani anahitaji pressure ili kuweza kutimiza, kuweza kuwafanyia Wakenya kazi. Ukienda relax, upee William Samoei Ruto wakati afanya kazi, hawezi. Badala yake ni kuzunguka zunguka katika rubaa za kimataifa kuweza kuharibu pesa za Mkenya. Just to take an example. Hayati Mzee Mwai Kibaki chini ya miaka 10 alienda 38 trips. William Samoei Arap Ruto chini ya mwaka moja ameweza kutravel 48 trips kuelekea kwa rubaa za kimataifa. Meaning Chini ya mwaka moja ametembea 47 ama 48 countries tangia alipoweza kuingia mamlakani. Na ndio maana tunasema kwamba huyu mtu anahitaji pressure aweze kutimiza ahadi zake za kampeni. Hata kama sio ahadi zake za kampeni peke yake, anahitaji pressure aweze kutimiza, aweze kuwafanyia Wakenya kazi, kama vile aweze kuwapunguzia gharama ya maisha, kama vile aweze kuunda barabara hapa nchini. Ukirelax atasahau hata yeye. Anahitaji pressure aweze kuhakikisha kwamba ile miswada ambayo inapitishwa kule bungeni inapitishwa miswada ambayo ni ya kihalali. Lakini William Samoei Ruto dawa yake ni Raila Odinga. Na Raila Odinga akifanya tu maandamano hivi, William Samoei Ruto anashtuka, anafanya kazi. Inaonekana sasa hivi William Samoei Ruto alienda kasahau kwamba Wakenya hawapaswi kufanyiwa kazi. Na ndio maana mzee Raila Amolo Odinga ameamua kwamba come 2024 tunataka tuweze kuandaa maandamano angalau hata mara moja kwa wiki, mara nyingine kwa wiki, ili kuweza kuhakikisha kwamba uchumi pamoja na kazi inatimizwa. Kuniradhi kidogo. Umeweza kuona mtazamaji wangu, hiyo ni sababu nambari mbili. Sababu nambari mbili kwamba William Samoei Ruto anahitaji pressure ili kuweza kuhakikisha kwamba anafanya kazi ambayo inahitajika. Sababu nambari 3 ambayo imefanya Raila Amolo Odinga na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kuweza kuitisha maandamano, maandamano ambayo yameweza kupewa sapoti na mapasta hapa nchini, ni kwamba Raila Odinga ameweza kuona kwamba ni heri aweze kuleta maandamano ili Bwana William Samoei Ruto aache udikteta, dictatorship, ili taifa liweze kuachwa kuongozwa na viongozi ambao wanaturudisha enzi za Moi, enzi za udikteta. Lazima maandamano yaandaliwe. Udikteta kama vile juzi, I think tuliweza kuona Bwana Okiya Omtatah alielekea mahakamani akaweza kufile kesi ambayo ilikuwa inapingana na housing levy. Si tunaelewana? Mahakama ikaweza kupiga marufuku housing levy. Hata in fact tarehe 28 mwezi wa 12 2023 mahakama iliweza kupiga marufuku public participation concerning housing levy. Na nielewa. Sasa katika ile harakati ya kuweza mahakama kuweza kukataa hii housing levy, Bwana William Samoei Ruto aliweza kutishia mahakama akasema kwamba liwe liwalo, lazima housing levy iweze kutekelezwa, aweze kupata pesa za kuweza kujenga nyumba za bei nafuu. Akaenda up to an extent ya kumtishia Bwana Okiya Omtatah kwamba atatumia ule usodi ili kuweza kukatakata wale watu ambao wanapingana na serikali yake. By the way, kabla tujaenda mbali, kuna watu ambao watasema kwamba mimi nazungumza mambo yangu. Sikiliza William Samoei Ruto akitumia udikteta kuweza kumtishia Bwana Okiya Omtatah maisha.
So yule mtu ambaye anaenda kotini ati anataka kuzuia ati tusijenge manyumba hawa vijana wapate ajira, ati tusifanye ile kazi yote ndio Kenya tubadilishe. Hawa ni watu ambao ni maadui wa taifa letu la Kenya, na mimi nataka niwahakikishie nyinyi mlimpatia uwezo hawa watu wote ambao wanataka kutuzuia, mimi nitapambana na wao. Mimi nahitaji tu maombi yenu, kwa sababu si mnajua nilipatiwa panga pale, nilipatiwa sword kubwa hivi. Kwani mnafikiri hiyo sword ni ya kukata mboga? Si ni ya kufyeka wakora hawa? Ndawafyeka kabisa.
Sasa huu dikteta ambao umeweza kusikia hapa ndio umeweza kumsukuma Raila Odinga kuweza kuleta maandamano ili Bwana William Samoei Ruto aongoze vizuri katika taifa ambalo Wakenya wote, iwe wa opposition wa serikali, wataishi. Na nielewa, udikteta ndio umeweza kufanya Raila Odinga kuweza kuleta maandamano. Udikteta kama vile unapata kwamba wale ambao wanapingana na serikali hapa nchini wanauawa. Bloggers, kama kuna blogger kutoka upande wa Meru aliweza kuuawa. Sasa udikteta kama huu ndio Raila Amolo Odinga anataka kuabolish, na njia moja ya kuweza kuabolish udikteta ni kuweza kuleta maandamano, na njia moja ambayo William Samoei Ruto anasikiliza ni maandamano, whether you like it or not. So uliweza kuona hata bunge juzi Kipindi ambapo William Samoei Ruto alikataa kupitisha CDF iweze kuelekea kwa kaunti, wanafunzi wapate help, wanafunzi wapate bursaries. Uliona wabunge kule bungeni, uliona maseneta kule katika bunge la seneti waliandamana mpaka William Samoei Ruto akaweza kutia wino, wakapata zile hela. Kwa hivyo njia moja ambayo William Samoei Ruto anasikiliza ni maandamano, na baba amekwisha gundua hilo. Sababu ambayo ni ya ngapi? Hii nimekuambia ni ya tatu. Sababu ya nne ambayo imefanya Raila Amolo Odinga kuitisha maandamano, mapastors kuweza kumuunga Raila Odinga mkono aweze kuleta maandamano come January, ni kwamba Ruto anahitaji maandamano. By the way, Ruto anahitaji rough, rough times ili kuweza kuhakikisha kwamba katika serikali yake anaacha kitu ambacho kinaitwa favorism, anaacha kitu ambacho kinaitwa tribalism, anaacha kitu ambacho kinaitwa corruption pamoja na mambo mengine, ethnicity. Nanielewa? So katika serikali ya Bwana William Samoei Ruto, corruption imeweza kukita mizizi. Whether you like it or not, corruption imeweza kukita mizizi. Juzi tuliweza kuona Henry Rotich, mtu ambaye alikuwa amefikishwa mahakamani na utawala wa Uhuru Kenyatta kwa kuweza kutoweka na shilingi bilioni 66 za kuweza kujenga Kimwarer and Arror. Kesi yake iliisha. Iliisha ama haikuisha? Baada ya kuweza kuisha, inasemekana kwamba William Samoei Ruto alikuwa na mkono kule bungeni mpaka, yani kule mahakamani kuniradhi, mpaka mahakama ikaweza kutupilia mbali ile kesi, kwa sababu viongozi wakuu ambao waliweza kufaidika kutoka kwa zile pesa za Kimwarer na Arror wanapatikana kwenye serikali kuu. And there is no way hii kesi ingeendelea kipindi ambapo viongozi wakuu wale ambao waliweza kufaidika kutokana na hizi hela za Arror na Kimwarer wako kwenye serikali kuu. Hivyo hii ni corruption ambayo inaendelea katika utawala wa William Samoei Ruto. Tuliweza kuona Anne Njeri Njoroge yule ambaye aliweza kupewa 17 billion na serikali ya Kenya Kwanza kuweza kununua mafuta ya petroli yale ambayo yalipatikana hapa nchini. Is that not corruption? Tuliweza kuona yale mafuta ya kupikia ambayo yalikuja hapa nchini feki, lakini tena KEBS ikaweza kusema kwamba mafuta yale yameweza kuthibitishwa yako sawa kwa minajili ya wananchi kuweza kutumia. Is that not corruption? Vile vile mambo ni mengi ambayo yameweza kushuhudiwa corruption. Control of budget aliweza kutuambia kwamba kunao watu ambao wanapokea mishahara zaidi ya mara tatu kwa mwezi katika serikali ya Kenya Kwanza, wale watu ambao wanazunguka Bwana William Samoei Ruto. Is that not corruption? Pesa zinatumika vibaya, zingine zinaporwa. Is that not corruption? Hiyo ndio kitu ambacho ama hicho ndicho kitu ambacho kimeweza kumfanya Raila Odinga kuleta maandamano. Favorism, yaani huyu mtu ni rafiki yangu, wache nimpe kazi. Unakuta kwamba yule mtoto ambaye ameweza kufuzu kutoka kwa chuo kikuu lakini hana rafiki kwenye serikali, hawezi akapata kazi kwa sababu hii serikali ina favor wale watu ambao wanajuana. Tribalism, kabila moja inateuliwa kazi hapa nchini. Hayo ndio ameweza kufanya Raila Odinga kuitisha maandamano hapa nchini, na maandamano ambayo pastors wameweza kuyaidhinisha. Sababu yangu ya mwisho ambayo nimeweza kuiona ambayo imeweza kuchochea Raila Odinga kuitisha maandamano, by the way, ukiweza kuangalia hapa nchini, William Samoei Arap Ruto yuko na mazoea ya kuanza kampeni mapema pindi tu tumekwisha maliza uchaguzi. Take an example from 2018, William Samoei Ruto has been campaigning up to 2022, akachanganya na zingine zenye aliweza kupora akaibuka mshindi. Sasa hivi venye huu uchaguzi ulikamilika, ameanza kupiga kampeni upya. Tumekuwa tukimwona akitembea hapa nchini akilaunch project za Uhuru Kenyatta, mara akituambia kwamba 2027 mimi nimekwisha jiandaa, mrengo wa upinzani hautaweza kunifanya nini, hautaweza kuniweza. Mara tumekuwa tukimwona hapa akisema kwamba jiunge pamoja, mkuje kwenye muungano wa Azimio, yani wa Kenya Kwanza, ili niwaletee maandamano, yani maendeleo. Is that not early campaigns? So Bwana William Samoei Ruto ameanza kampeni za mapema akizungumza kuhusiana na uchaguzi wa mwaka 2027 huku akiwa amesahau kuwaundia wananchi maendeleo.
Na hiyo ndio sababu yangu ya tano ambayo imefanya Raila Amolo Odinga kuitisha maandamano. Na jinsi ambavyo uliweza kusikiliza mwanzoni mwa kanda hii, tuliona kwamba The Standard wametuambia kwamba Ruto ameweza kuogopa, mrengo wake umeweza kuogopa kwamba maandamano haya yatakuja kudisrupt economy. Economy gani itakuja kukua disrupted kipindi ambapo wamepewa muda zaidi ya miezi 5 lakini hawajaweza kufanya kazi? Hawajafanya kazi. Ama umeweza kuona uchumi umekaa sawa? Uchumi hauwezi kukaa sawa kipindi ambapo investors wanatoroka kutoka hapa nchini kutokana na high taxation. Unanielewa? And by the way, hiyo ni sababu ya sita ambayo imefanya Raila Amolo Odinga kuweza kuandaa maandamano. High taxation. Wakenya sasa hivi wanalia vibaya sana. Housing levy unakatwa, mambo mengi hapa nchini, pay as you earn unakatwa. Je, do you agree with Raila Odinga his move to call maandamano? Unakubaliana? Unamwambia Raila Odinga sasa wewe andaa maandamano ama unampinga? Kama unamuunga mkono aweze kuandaa maandamano tuambie. Kama unampinga vile vile tuambie ili tuweze kuona wazo lako. Na rejea mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Hichi ndicho kituo chako namba 1 cha Kenyan Media. Tafadhali achukua sekunde yako 1 2 3 uweze kupiga subscription, uweze kujiandikisha kama mwanafamilia wa kituo chako namba 1 hapa nchini cha Kenyan Media, ambacho kinajitahidi kuweza kuhakikisha kwamba unapata matukio yetu kila wakati pindi tu habari hizi zinapoendelea kuchipuka hapa nchini. Tupatane kwa kanda ijayo.